Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bihadaratikum jami'an wa as'ada Allahu awqatakum. Ndugu wapendwa, ikiwa tuko kwenye kipindi chetu Min Huna Nabda, qala Allahu ta'ala: qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla ta'budu illa Allah wala tushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaban min dunillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kwenye kitabu chake kitukufu, qul ya ahla alkitab. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, sema ya ahla alkitabi, enyi mliopewa kitabu, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njooni katika kilma ambacho kwamba kiko sawa baina yetu sisi na baina yenu nyinyi. Kilma gani kama hicho? Alla ta'budu illa Allah, asiabudiwe isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tushrika bihi shay'an, wala asishirikishwe na kitu chochote. Wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaban min dunillah, na wala tusitukue ama tusitui baadhi yetu kwa baadhi badali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wakutuiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini baadhi yetu na baadhi tusifanye wao ndio twaa, ndio wenye kuwatwii. Tusiwatwii mwanadamu kumtwii mwanadamu mwenzake katika masala ya dini, la. Wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaban, usimtukue shekhe ama mwanachuoni ukawa wamtwii kwa maneno anayoyasema yeye ukamwacha Mwenyezi Mungu ama ukawacha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifuate vitabu vya wanadamu ukawacha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yattakhidha ba'duna ba'dhan arbaban min dunillah. Na hivyo ndivyo walivyokuwa wale waliopita Mwenyezi Mungu wakati aliposema ittakhadhu akhbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Mayahudi waliwacha kitabu chao cha Taurat wakafuata Talmud na Khakham, vitabu ambavyo kwamba ni vya wanavyoni wao, wakaiwacha Taurati ambayo ni kitabu cha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manaswara nao wakaiwacha Injili wakafuata Luka na Matthew ambao ni sawa, walikuwa wafuate Injili ambayo asli ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Ahlul Quran tumekiwacha kitabu cha Mwenyezi Mungu Quran, tukafuata vitabu ambavyo kwamba ni vitabu vya mwanadamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka wala hakujalia mtume yoyote kwamba atuiwe kwa anayoyasema, bali wote walikuja wakiwa wanasisitiza kwamba vifuatwe vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu atuambie kwenye Qur'an, ma kana libasharin an yutiyahu Allahu al-kitaba wal-hukma wan-nubuwa thumma yaqula lin-nasi kunu ibadan li min duni llah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema haikuwa mja yoyote mwanadamu yoyote Mwenyezi Mungu ampe kitabu, ampe na hikma na ampe na utume, kisha awaambie watu kwamba nituini mimi badala ya kumtui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajibu asema, walakin kunu rabbaniyina, lakini kuweni rabbani, musiwe Shia wala musiwe Sunni, la, rabbani bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Rabbani yani wewe amtui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake katika masala ya dini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia mtume yoyote wala hakutaka mtume yoyote awe watuiwa yeye badala ya kutuiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapendwa, taingia katika mada yetu ya leo ambayo ni katika mada muhimu. Mada yenyewe ambayo anwani yake ni je, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia riziki na amali na ajali. Ajali yani siku yako ya kufa, na mwema ama muovu kabla ya kuzaliwa. Yani wewe kabla ya kuzaliwa ushaandikiwa kila kitu. Hii ndio anwani ya mada yetu ya leo. Na mada kama hili ama swali kama hili ni swala ambalo kwamba watu wamefahamu makosa mpaka ikapelekea watu kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsingizia Mwenyezi Mungu mambo ambayo kwamba hakuyafanya kwa ufahamu wa makosa tulofahamu sisi kwa muda mrefu. Leo tunataka kusahihisha ufahamu kama huo, na ufahamu kama huu ulipelekea watu wa wakufuru Mwenyezi Mungu. Ndio mmoja katika mafilosofa anaitwa Antony Flew, Mwingereza huyu, yasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama yuko, kama kweli yuko, basi si rahimu. Kwa nini? Asema kwamba kwa nini nchi za Afrika watu wanakufa kwa njaa, watoto wanakufa kwa njaa, na Mwenyezi Mungu yuko? Kama yuko, si rahimu. Kama Mwenyezi Mungu ni rahimu, Mwenyezi Mungu asema si rahimu kwa sababu nchi ngapi zinapigana na innocent people ndio wanaokufa, watoto, wazee. Kwa hivyo Mungu sio rahimu. Na hii yote ni kwa ufahamu wa makosa tulofahamu. Kwa hivyo leo tunataka kusahihisha huu ufahamu na kuondoa ule ufahamu ambao kwamba tulokuwa nao, ili tusimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsingizia Mwenyezi Mungu urongo. Masala yenyewe ni masala ya alqadha wal qadar. Mwanzo tunataka kufahamisha ama nini maana alqadha wal qadar tulofundishwa na babu zetu. Alqadha wa ma amara wa shaa ta'ala an yakun. Hiyo ndo maana alqadha. Alqadha ni mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha na akataka yafanyike kutoka na kale. Walqadar huwa nafadhu hadha al-amr. Na qadar, maana qadar ni kwamba hilo jambo sasa ndio lapitishwa, yani latendeka. Tawatolea mfano. Yani alqadha maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kale ameandika kwamba kutakuwa na rais aitwa Ruto na 2022 August atafanya election na atapita. Hiyo ni alqadha. Na alqadar ni kwamba imefika 2022 August na ikafanya election na akapita. Mfano mwingine, alqadha ni Mwenyezi Mungu ameandika kutoka na kale, mimi siku kama hii ya leo nitakaa hapa nitoe mawaidha. Na alqadar ndio hii siku ilofika, mimi ndio natoa mawaidha. Huu ndio ufahamu ambao kwamba tulofahamishwa na mababu zetu, na huu sio ufahamu wa sawa, ni makosa ufahamu kama huo. Kuna hadithi ambao kwamba rawahu al-Bukhari wa Muslim an Ibn Mas'ud. Hadithi yenyewe yasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, kwamba mmoja wenu linakusanywa umbo lake katika tumbo la mamake kwa muda siku 40. Thumma yakunu alaqatan thumma yakunu mudghatan, kisha mithlu dhalika, kisha huwa pande la damu, kisha kwa siku 40, kisha siku 40 nyingine likawa pande la nyama. Kisha hadithi endelea yasema, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma malaika amtie roho yule kiumbe. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa yu'maru bi arba'a kalimat, kisha anaamrisha aandikiwe mambo manne. Kisha anaandikiwa rizquhu, riziki yake, wa ajaluhu, na ajali yake, yani siku yake ya kufa, wa amaluhu, na amali zake atakazozifanya, wa shaqiyun au saidun, na muovu ama mwema. Kwa hivyo wewe kabla hujazaliwa, ufahamu tuliofahamu ni kwamba kabla hujazaliwa wewe ushaandikiwa riziki yako, ushaandikiwa amali zako, Ushaandikiwa ajali yako, ushaandikiwa wewe ni mwema ama ni mwovu. Hii hadithi kisha yaendelea yasema kwamba hakika mmoja wenu atafanya amali za watu wa peponi mpaka itabakia dhiraa kuingia peponi, yani itakuwa imebakia kidogo tu aingie peponi. Fayasbiqu alayhi alkitab, kitamtangulia yeye kitabu na afanye amali za watu wa motoni na aingizwe motoni. Na kisha mmoja wenu atafanya amali za watu wa peponi, atafanya amali za watu wa motoni mpaka imebakia kidogo aingie ndani ya moto, kisha atafanya amali ya watu wa peponi, yani amali njema, na aingizwe peponi. Tuingie katika kipande cha kwanza. Kipande cha kwanza chatuambia kwamba kabla hujazaliwa wewe ushaandikiwa vitu vinne. Kabla hujazaliwa vitu vinne umeshaandikiwa. Je, ni kweli ushaandikiwa vitu vinne kama hivyo kabla hujazaliwa? Mimi nataka kila mmoja wenu atumie akili yake. Na sisi Ahlul Quran, jambo ambalo kwamba linatufanya tusifahamu Quran wala tusifahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yote ni kwamba hatutumii akili zetu kufikiria. Sisi kazi yetu ni kunukuu, maadamu alosema ni shekhe fulani, bas hatuna haja kutumia akili zetu, maadamu amesema ashasema. Wallahi ndugu Muislamu, kesho siku ya Kiyama wewe utakuwa ni wenye hasara kwa sababu hukuitumia hii akili yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an atuambia, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba ameiumba moto na amewaandalia huo moto wengi katika majini na watu. Lahum qulubun la yafqahuna biha, Mwenyezi Mungu amewapa akili lakini hawafahamu, hawatumii ile akili yao. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho lakini hawayatumii yale macho yao. Walahum adhanun, na wana masikio lakini hawasikii, la yasmauna biha. Ulaika kal an'ami, Mwenyezi Mungu amewasifu watu kama hao ni kama wanyama. Bal hum adallu, bali wao ndo wamepotea zaidi kushinda hao wanyama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tutumie hizi akili zetu. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir, wale watu ambao kwamba walikwenda motoni wasema, walikuwa watakuwa watasema lau tungekuwa tunasikiza na tunatumia akili zetu, ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungekuwa watu wa motoni. Kwa hivyo ni lazima utumie akili, ni lazima uyatie akilini unachoambiwa, ukitie akilini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa akili, na hiyo akili siku ya Kiyama ataiuliza akili yako umeifanya nini. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika anhu kana mas'ula, kana anhu mas'ula. Hivyo vyote vitaulizwa siku ya Kiyama: masikizo yako, maoni yako na fikra zako. Hivi vitu vitatu vyote Mwenyezi Mungu, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo utaulizwa kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo ni lazima utumie akili yako. Kwa hivyo sisi husema kwamba fulanu qaddara Allahu alayhi rizqahu, fulani Mwenyezi Mungu amemkadiria riziki yake, yani Mwenyezi Mungu amempangia riziki yake, kwa siku atakuwa akila robo mchele, na huyu kwa siku atakuwa akila kilo mchele. Yani kila mtu Mwenyezi Mungu ameshampangia riziki yake. Wallahi haya ni iftiraa ala Allahi alkadhib, ni kumzulia Mwenyezi Mungu urongo. Huku ni kumzulia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpangia yoyote riziki.
Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia riziki, ama kusema kwamba Mwenyezi Mungu amemkadiria fulani riziki, ndivyo tunavyosema. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu amemkadiria A kwamba kwa siku apate shilingi 100 na kisha amemkadiria B kwa siku apate 100,000, je, hii si ni dhulma kwa A? Na Mwenyezi Mungu bari'un minha, Mwenyezi Mungu ni bari'u, yuko mbali kabisa na hiyo dhulma kama hiyo. Ikiwa twasema kwamba tumekadiriwa, kila mmoja amekadiriwa riziki yake, mwizi anapokwenda kuiba, kwa nini sisi twamhukumu ama twampiga, ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ashamkadiria fulani kwamba ataiba na hiyo ndio riziki yake? Kwa nini sisi twampiga? Kwa hivyo ina maana sisi twaipinga kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtu anapokuwa mgonjwa, sisi twasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkadirie A awe mgonjwa, pengine huyu A ni maskini, amekuwa mgonjwa, yuko kitandani, watoto wataka kula, na Mwenyezi Mungu amkadirie B ambaye kwamba yeye ni milionea, afya yake ni nzima, hashikwi na maradhi yoyote. Si hii ni dhulma kwa A? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bari'un min dhalik, iko mbali na hilo. Mtu anapopatwa na aksidenti, sisi twasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia, amemjalia apate aksidenti. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie huyu na huyu pengine alikuwa amesimama kando ya barabara? Kwa nini gari lije limgonge na yeye amesimama kando, hayuko barabarani, kando ya barabara mwenyewe, kisha tuseme kwamba Mwenyezi Mungu ndo amemjalia? Hii ni iftiraa ala Allahi alkadhiba. Mtoto anapozaliwa pengine ana ulemavu, sisi twasema kwamba Mwenyezi Mungu ndo ashamwandikia, amemwandikia Mwenyezi Mungu azaliwe hivyo. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia kwamba azaliwe hivyo mtoto kama yule, mbona twaenda hospitali ili akatibiwe? Yaani sisi hatuko radhi na kadari ya Mwenyezi Mungu alomkadiria mtoto kama yule. Na pengine mtoto kama yule ambaye kwamba alozaliwa na ulemavu aende akatibiwe apone. Je, sisi tuna nguvu zaidi kuliko kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? So Mwenyezi Mungu alikuwa ashampangia azaliwe kilema, akenda akatibiwa, kwa bahati mzuri akapoa, akawa na miguu yake. Je, sisi tuna nguvu zaidi kuliko kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa twasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamwandikia fulani kwamba ni kafiri toka azaliwe, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama amuhisabu bwana kama huyo? Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee mitume na kutuletea vitabu? Kwa nini atuletee? Na Mwenyezi Mungu ashamwandikia hawa ni wema, hawa ni waovu, wakiwa ndani ya matumbo ya mama yao. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuletee mitume? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe option katika Qur'ani, ikhtiyari katika Qur'ani, akituambia faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, yule atakaye aamini na yule atakaye akufuru. Kwa nini atupe hiyo option? Na huku tuambiwa kwamba ushaandikiwa wewe ni mwema ama ni muovu. Ndugu Muislamu, haya yote ni masala ambayo kwamba ni lazima utumie akili yako ufikirie, na huu yote inatokana na ufahamu ambao kwamba sio wasawa tulivyofahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halka itakayofuatia Tutaeleza namna ama maana iliyo sawa ya hii hadithi, tutaelezea usawa ya alqada walqadar, tutaelezea aya za Quran, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, tutaelezea wa fi samai rizqukum wama tuadun, tutaelezea yahdi man yashaa wa yudhillu man yashaa. Zote hizi tutazielezea na kutoa huu wasiwasi na kujiepusha na kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsingizia mambo ambayo kwamba hakuyafanya katika halka inayofuatia. Kwa hivyo usikose kuungana na mimi katika halka inayofuatia upate kujiepusha na kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ambayo kwamba hakuyafanya katika halka inayofuatia. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.